Asante sana, naomba tumpe makofi mengi kabisa na kongole. Hongera sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayo heshima sasa kumkaribisha Dr. Albina Chuwa, mkurugenzi Ofisi ya Taifa ya Takwimu, aweze kutoa taarifa ya tathmini ya utekelezaji wa kipindi cha kwanza cha awamu ya tatu ya TASAF. No data, no right to speak. Tumsikilize.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Mbunge, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Zanzibar, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, manaibu wa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, itoshe kusema waheshimiwa viongozi wote mliopo, na itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, naomba niseme kwamba matokeo nitakayotoa hapa ya hali ya umaskini na tathmini ya TASAF ni kwa mujibu wa sheria ya takwimu ya mwaka 2015 ya mwaka 2018 na 19, kwamba takwimu hizi nitakazozisema hapa ndizo takwimu rasmi za nchi hii. Mheshimiwa Rais, Tanzania kama ilivyo nchi nyingine duniani, hali ya umaskini inapimwa kwa utafiti ujulikanao kama mapato na matumizi ya kaya binafsi. Tunachokifanya kwa kushirikiana na Benki ya Dunia ni kuchukua taarifa za wanakaya juu ya mapato yao na matumizi yao kwa miezi 12. Tafiti hizi, Mheshimiwa Rais, zimeendelea kufanyika hata wakati wa mkoloni, na tafiti ya sayansi ilianza kufanyika hapa nchini mwaka 91, 92 na miaka mingine. Hali ya umaskini hapa nchini ilikuwaje? Mheshimiwa Rais, mwaka 91, 92 hali ya umaskini hapa nchini, umaskini wa kipato ulikuwa asilimia 39. Msikilize vizuri. Mwaka 2007 umaskini ulikuwa asilimia 34. Mwaka 2012 umaskini ulikuwa asilimia 28.4. Na mwaka 2018 ambao tumefanya, na huwa utafiti huu unafanyika kila baada ya miaka mitano, ilikuwa asilimia 26.4. Mheshimiwa Rais, kasi ya kupungua kwa umaskini hapa nchini inaenda kwa mwendo wa kasi. Mheshimiwa Rais, nalisemea hili kwa sababu nitatoa takwimu za nchi nyingine za Afrika. Wanasema hivi wanafalsafa kwamba kupunguza umaskini is a process, ni hatua kwa hatua. Tutaona kiasi gani cha fedha zilizoingizwa kwenye TASAF na kiwango ambacho umaskini umepungua kwenye slide zangu zitakazofuata. Mheshimiwa Rais, kama ulivyotueleza na ulivyoingia madarakani kwa falsafa yako ya hapa kazi tu, tungelala upunguaji wa umaskini kwa asilimia 26.4 usingekuwepo mwaka 2018. Tulichukua falsafa yako Watanzania wote, tukaenda nayo ya hapa kazi pamoja na fursa ya serikali yako, tukafika hapa tulipo. Mheshimiwa Rais, baada ya kutoa takwimu hizi kwa Tanzania, sasa nchi nyingine katika bara la Afrika hali yao ikoje? Naomba nianze na Rwanda. Na Rwanda, utafiti wa mwisho huu ulifanyika mwaka 2015, Mwingine watafanya mwaka 2020, mwaka huu. Rwanda hali ya umaskini ni asilimia 38.2, umaskini wa kipato. Kenya mwaka 2015 ni asilimia 36.3. Afrika ya Kusini mwaka 2015 ni asilimia 55.5. Zambia mwaka 2015 umaskini wa kipato na wenyewe ni asilimia 54.4. Zimbabwe mwaka 2015 hali umaskini ulikuwa asilimia 72.3. Hii ndiyo hali ya umaskini wa mahitaji ya msingi kwa baadhi ya nchi za Afrika. Muangalie Tanzania tulipo, hatua tuliyoipiga. Mheshimiwa Rais, baada ya kuangalia hali ya umaskini tuliokuwa nao na katika bara la Afrika, katika utafiti huu pia huwa tunakokotoa viashiria vya huduma ya jamii. Huduma ya jamii, Mheshimiwa Rais, naomba nikueleze kabisa bila kukuficha, nchi yetu imepiga hatua kubwa. Na sisemi kwa kusema, ninasema kwa kuwa utafiti huu ulitupiwa macho mara sita sita na tulifanya na watu wa World Bank na watu wa UN na everybody. Mheshimiwa Rais, hali iko hivi. Mheshimiwa Rais, Tanzania imeendelea kuandikisha wanafunzi katika shule za msingi kutoka asilimia 78 mwaka 2012 hadi asilimia 83 mwaka 2018. Na nikiangalia takwimu sasa hivi za utawala za wizara husika, inawezekana asilimia hii ikafika zaidi ya asilimia 90. Na Mheshimiwa Rais, hii ni falsafa yako ya elimu msingi bure. Watanzania wanyonge hawa wameweza kupeleka watoto wao shule, tumeiona kwenye data hii. Kiashiria kingine cha pili, Mheshimiwa Rais, ni pamoja na huduma ya maji. Mheshimiwa Rais, ulisema hebu tutue sisi akina mama ndoo ya maji kichwani. Tumeona matokeo haya yameonyesha upatikanaji wa maji kutoka kwenye vyanzo bora. Vyanzo bora maana yake unafungua bomba, unaweka ndoo, unapata maji. Kisima cha maji kimezungushiwa vizuri, kimewekwa vizuri ili uchafu usiingie, ndiyo maana yake hii. Na tafsiri hii ni ya Umoja wa Mataifa ili takwimu hii iweze kulinganishwa nchi na nchi. Tumeona kwamba imepanda kwa kasi kubwa kweli kweli kufikia asilimia 83 ya wanakaya wote kupata maji katika vyanzo salama. Mheshimiwa Rais, na kiashiria kingine viko vingi, cha mwisho ni kwamba tumeona kwamba makazi, nyumba za Watanzania wetu wanyonge ni nyumba bora. Asilimia 84 ya kaya zote Tanzania nyumba zimeezekwa kwa bati. Mheshimiwa Rais, viashiria viko vingi, lakini hivi ni baadhi ya viashiria tu ambavyo nimevitoa katika utafiti huu wa mwisho wa hali ya umaskini hapa nchini. Sasa Mheshimiwa Rais, kutokana na mahesabu ambayo sisi tunayafanya sasa kuangalia mchango wa TASAF katika kupunguza umaskini hapa nchini, tumeona kwamba TASAF imechangia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza umaskini hapa nchini. Tumeona kwamba mwaka 2018 uwepo wa TASAF, ile injection tuliiweka kwenye hizi kaya zipatazo milioni 1, kati ya kaya milioni 11 na ushehe kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, tumeona kwamba umaskini Kwa kutumia TASAF umepungua by 0.2. Mnanielewa hapo? Na maana hivi, kama tusingekuwa na TASAF, umaskini tulioupata mwaka 2018 ungekuwa asilimia 26.6, lakini imepungua by 0.2. Ndiyo maana nimesema pale mwanzoni kupunguza umaskini is a process, sio kitu cha kwenda tu hivi hivi. Kwa hiyo tumeona mchango huo mkubwa sana sana. Mheshimiwa Rais, kingine tulichokiona ni kwamba kaya hizi ambazo zinanufaika na programu ya TASAF, asilimia 23 ya wanakaya hawa wanatumia fedha zao katika shughuli za kuzalisha mali, na wanaoongoza ni zile kaya zinazoongozwa na wanawake. Tunalifahamu hili kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi. Tena asilimia 52 ya watu wote hawa ni wanawake. Uniambie sasa multiplier effect yake ni nini? Ni kwamba kasi ya kupunguza umaskini ni kubwa. Mheshimiwa Rais, tumeendelea kuona kwamba matumizi ya kaya hizi zilizopewa fedha hizi, Mheshimiwa Rais, maana yake ni kwamba hawa Watanzania wanyonge wamepata fursa zaidi kubwa za kuzalisha zaidi, kuelekeza nguvu zao kwenye shughuli za kiuchumi kama kilimo, kula chakula bora, kwa sababu tusipopata hiki chakula bora na hususan watoto wetu, ndio tunapata matatizo ya udumavu. Mheshimiwa Rais, kingine na ambacho hata mimi mwenyewe binafsi kimenifurahisha, na wakati tunaenda tukikusanya takwimu katika kaya, tumeona kwamba wanakaya wengi walioko kwenye programu ya TASAF asilimia 32 wamejiunga na mfuko wa bima. Lengo la serikali yako Mheshimiwa Rais ni kuhamasisha wananchi wote wajiunge na bima ya afya, kwa sababu sisi tunapokotoa pato la taifa tunaangalia pia watu wagonjwa, kwa sababu nchi yoyote ikiwa na wagonjwa ina maana kwamba nguvu kazi haipo, hatutazalisha. Kwa hiyo hili ni jambo jema. Mheshimiwa Rais, kama nilivyokwisha kusema, tumeona kwamba wananchi wengi wamejielekeza kwenye uzalishaji, kwenye mbegu bora, ufugaji na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Rais, napenda niseme kwamba mimi sina shaka hata kidogo, kwa sababu tunafanya makadirio. Hii miradi yote iliyoainishwa kwenye mpango wa maendeleo wa taifa wa pili, pamoja na juhudi za serikali yako ya awamu ya tano, Mheshimiwa Rais, ya miradi mikubwa inayoendelea hapa nchini. Utafiti mwingine kama huu tutaufanya mwaka 2024 25. Nina uhakika multiplier effect ya miradi hii inayoendelea hapa nchini kupitia njia za anga, mandege tunayaona, standard gauge tunaziona, mambo mengi ya kilimo tunayaona. Ni dhahiri kwamba hali ya umaskini itaenda chini ya hapa tunakoiona. Na tutakwenda na falsafa yako nyingine Mheshimiwa Rais, ambayo umeendelea kutuasa sisi wa Tanzania kwamba Tanzania sio nchi maskini. Amezungumza baba padre hapa na shehe wetu hapa kwamba umaskini ni fikra kichwani. Mwenyezi Mungu hakutuumba binadamu kuwa maskini. Na hii imeandikwa kwenye vitabu, kwenye literature review tunayo review. Sisi watakwimu kwa mahesabu yetu tunayofanya, tuna imani tutakwenda huko.
Mheshimiwa Rais, nipende kusema tu kwamba kupunguza umaskini wa mtu mmoja mmoja katika kaya ni jukumu letu sisi sote. Serikali yako ya awamu ya 5 fursa umezitoa kwa nguvu zote, basi hebu Watanzania wote kwa pamoja tufanye kazi kwa bidii zaidi na kwa juhudi zaidi na maarifa, na sisi tunaokokotoa takwimu hizi tufurahi, tuseme yes, Tanzania here is where we are. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, niseme matokeo haya yanapatikana katika tovuti ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu na ya Benki ya Dunia pia matokeo haya yapo, basi tutembelee ili tuyatumie ili kupanga mipango mizuri ya maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha. Asante sana.